Star wa muziki kutokea nchini Marekani Chris Brown ametangaza ujio wa albamu yake ya 10 toka ingie kwenye soko la muziki ulimwenguni, na albamu hiyo ameipa jina la Breezy. Yes, ni albamu ambayo inasubiriwa kwa hamu sana, na Chris Brown ameweza kutoa taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwa kuposti cover ya albamu hiyo na kusema kwamba siku ya Juni 24 ndiyo ambayo ataachia albamu hiyo inayokwenda kwa jina la Breezy. Lakini good news zaidi kutoka bara la Afrika ni msanii WIZKID kutokea nchini Nigeria kutajwa kati ya wasanii ambao watashiriki katika albamu hiyo mpya ya Chris Brown. Na kupitia Insta story yake Chris Brown ametoa orodha ya wasanii ambao watashiriki katika albamu hiyo, na namba 1 kabisa akawa amemwandika WIZKID kutokea nchini Nigeria, lakini anayefuata ni Young Beau, na anayefuata zaidi ni Ella Mai, na msanii mwingine ambaye anafuata ni Ha, msanii mwingine ni Lil Wayne, lakini pia BLXST ndiye ambaye atakuwa ni kati ya wasanii ambao watajumuika katika albamu hiyo ya 10 ya Chris Brown, lakini pia Anderson .Paak, Jack Harlow, bila kumsahau Fivio Foreign naye atakuwa katika wasanii ambao watashiriki katika albamu hiyo, lakini pia Tory Lanez atahusika katika albamu hiyo ya 10 ya Chris Brown. ESTG atahusika pia katika albamu hiyo ya Chris Brown. So hiyo ndio orodha ya wasanii ambao watashiriki katika album mpya ya Chris Brown, ikiwa ni album ya 10 since ingia kwenye soko la muziki. Kikubwa zaidi tusubiri kuona nini ambacho WIZKID ataenda kukifanya katika album hiyo. Tumeona jinsi gani ambavyo wasanii wa Afrika kwa sasa thamani zao zinazidi kupanda zaidi, na Chris Brown ni kati ya wasanii ambao kutokea nchini Marekani walianza kuwaamini wasanii wa Afrika. Yes, aliweza kushiriki katika collab na WIZKID pia, lakini pia ameshashiriki katika project mbalimbali za Davido. So ni mwendelezo tu wa Chris Brown kuendelea kufanya kazi na wasanii kutoka bara la Afrika.